Kamati ya Ulinzi na Usalama hii ya mkoa, sisi tupo kazini kila siku, na bahati iliyo nzuri hakuna attempt zinafanyika, weza ni za ujambazi au za utapeli, tusiwakamate watuhumiwa. Wiki kadhaa zilizopita, kanisa la EAGT Kidatu walimwandikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ombi la mchango wa ujenzi wa kanisa, na kwa utaratibu wakiandika barua ya namna hiyo, maombi yao yalikuwa ni shilingi milioni 25, wakimwomba Mheshimiwa Rais awachangie ujenzi wao wa kanisa. Walinirudishia mimi majibu, nikampa nakala Mchungaji Rashid kwamba barua hiyo imepokelewa na wanaichakata na Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa hakukataa. Sasa wakatokea wengine matapeli ambao wanajiita ni supporter the Solidarity Fund for the Church African Ahead, ambao makazi yao yapo nchini Kenya. Hawa mabwana hawa waliandikia kanisa Evangelist Church Assemblies of God hawa Kidatu Tabora hapa, wakiwajibu barua ile waliomwandikia Mheshimiwa Rais, wakiwaambia kwamba ombi la ufadhili wa ujenzi wa kanisa, waliomba mchango kwa Mheshimiwa Rais wa shilingi milioni 25 wamalizie kanisa lao. Wakamtafuta huyu bwana, wakamwambia kwanza tunakupongeza kwa maombi yako ambayo ulimwandikia Mheshimiwa Rais barua, akitaka kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais amewaelekeza taasisi hiyo kwamba, na akionyesha kwamba unapoomba maombi kwa Mheshimiwa Rais, Rais anazo taasisi anazozielekeza kulingana na maombi ambayo umeyaomba. Lakini akaenda mbali akasema, kwa kazi kubwa hii tuliyowafanyia, hivi ni kweli tuwape bilioni 2 jamani, hata maji ya kunywa? Hebu basi na nyinyi changamkeni. Kwa wakajiandaa na huyu bwana akasema andaeni shilingi milioni 15. Sasa namna ya kuzifikisha kwetu tutawaelekeza. Sisi ofisi yetu ipo Kenya, Nairobi, na ni kweli huyu bwana yupo Nairobi. Hawa mabwana wakakusanya hela, lakini na vyombo wakawa wamesha tutaarifu, tukawaambia cha kufanya. Tulishajua ni matapeli, kwa sababu utaratibu wa mawasiliano serikalini sisi tunajua haiwezi kuwa kwa namna hii. Kwa tukaendelea na mtego wetu, ikashindikana hela kuziweka NMB, ilibidi sasa mchungaji aende wakutane na Manga, huyu atoke Nairobi wakutane na Manga amkabidhi mzigo wake. Kwa hiyo akichukua gesti hiyo ampigie bango la picha hiyo amrushie, ili wakati anavuka huyu kutoka kule Nairobi asije akapotea. Akamwambia uniambie na chumba utakachochukua. Huyu bwana akachukua chumba namba 1, akapiga picha akamrushia, ukija gesti fulani nipo chumba namba 1. Kwa hiyo akaja kuchukua hela zake akamatwa. Ndio hapa mnamuona. Makanisa ambayo tayari ameshayafanyia utapeli. Kanisa la kwanza ni kanisa la EAGT Kidatu ambalo lipo hapa Tabora, lakini kuna EAGT Viwege Dar es Salaam. Kuna mchango wa gari la kanisa la Mennonite kule Arusha, kuna kanisa la Waadventista wa Sabato kule Bukoba ambapo eneo linaitwa Mafumbo, kanisa la Kristu kule Buzuruga Mwanza, kuna kanisa la Waadventista wa Sabato kule Kichangani mtaa wa Kange kule Tanga. Passport aliyonayo, anayo passport kuonyesha yeye ni raia wa Burundi. Mitandaoni yeye ni raia wa Tanzania anayeishi Kenya. Sasa katika upekuzi zaidi, huyu bwana kipindi kile maandamano yanataka kufanyika, alikuwa akiwasiliana na Mange Kimambi na akimwambia Mange Kimambi kwamba mimi ni raia wa Tanzania, naishi Nairobi, kwa matatizo yaliyonifika nimeamua kukimbia nchi, naishi Nairobi na tupo tayari kukinukisha. Mange akamwambia katika mawasiliano kwamba kwa sasa sina hela. Akawasiliana na Heche, meseji nyingi, John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, meseji nyingi, lakini hakuna hata meseji moja ambayo Heche aliwahi kumjibu, akimwambia hivi, mimi naitwa fulani bini fulani, nimekimbia nchi, nipo Nairobi, ni Mtanzania, tupo tayari kukupa support, tupo tayari kuandamana, tupo tayari kutoka tarehe 29. Heche hakumjibu. Anazo namba ambazo anasema kwamba kuonyesha utanzania wake anawasiliana na Masauni ambaye ni waziri, anawasiliana na Mchengerwa ambaye ni waziri. Kitu cha uongo, anazo namba tu, lakini hamna mawasiliano yoyote.
Kwa ukimfikia kama kuna aina yoyote ya uhalifu, anakuonyesha namba za mawaziri na viongozi wengine wengi wa nchi hii. Kwa tunamkabidhi kwenye vyombo, vyombo vitaendelea naye, tutajua kiini ni nini.
Nimekosea sana. Na pia nimekosea wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Nimekosea sana. Hujanisingizia hata moja kwa kweli. Ila nimejuta na nitajifunza sana kupitia haya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sasa nikaangalia zile za video ambayo alikuwa anapiga huko ni magari, ananiambia atakupa gari mpya, wewe unatembelea gari la kifahari. Nikasema basi jambo zuri. Baada ya muda akawa kaingia. Alipoingia simu akawa kanipigia Inspector Adamu, sikuweza kupokea. Lakini nikaipokea nikaiacha nyuto, akawa anasikiza maongezi. Akaingia akamkamata. Alipomkamata akakiri. Akasema nimekosea, kama alivyosema alivyokiri hapa mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mbele ya kamati ya ulinzi na usalama na kwenu waandishi wa habari. Akasema ni kweli nimefanya haya, nimemkosea sana Mheshimiwa Rais, nimemkosea sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekukosea wewe baba mchungaji pamoja na kanisa. Kwa hiyo huyu ni tapeli. Ni tapeli ambaye japo sio yeye, lakini mwaka 24 nilitapeliwa na watu wa aina hii. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamanda wetu wa polisi wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri tunaoifanya. Na kama tunavyoona hajatapeli hapa, ametapeli makanisa mbalimbali. Nilijaribu kuongea naye kirafiki, nikamwambia kwa nini unatapeli makanisa? Akasema ndiko unapata hela nyingi, ukipiga moja unapata milioni 8, 10, ndiko kuna hela ambazo za haraka. Kwa ndugu waandishi wa habari, kwa ufupi liko hivyo. Asanteni.
Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Tabora kwamba tunataka kuhakikisha kwamba hakuna utapeli ambao utafanyika kwenye mkoa wetu wa Tabora. Yaani matapeli wote wanaotumia njia mbalimbali kuwatapeli wananchi, tutahakikisha kwamba tunawafikia popote walipo na hatua stahiki za kisheria zinakwenda kuchukuliwa juu yao. Kama ambavyo tumeweza kumkamata mtuhumiwa huyu hapa aliyoko mbele yenu, basi tutahakikisha kwamba na matukio mengine yote yanayojitokeza yatafuatiliwa kwa karibu kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama dhidi ya matapeli ambao wanafanya matukio haya.